Habari, naitwa Mavis na karibu kwenye channel yetu ya Language Crush Swahili. Kama ni mara yako ya kwanza hapa, basi nakukaribisha ungane nasi tujifunze Kiswahili pamoja. Leo tutaangalia mada muhimu sana kwa kila mtu anayetaka kuwa na ufasaha katika Kiswahili. Namba. Tunatumia namba kila siku kutoka kwa kuhesabu vitu hadi kwa kujua bei ya bidhaa. Katika video hii tutaangalia namba kadhaa za Kiswahili na tutaona jinsi ya kuvitumia katika mazungumzo yetu ya kila siku. Tuanzie namba za msingi ambazo ni zile tunazitumia mara kwa mara tunapohesabu au kuonyesha kiasi fulani. Hizi ni namba za 1 hadi 10 na ni muhimu sana kuzifahamu kwani ndizo msingi wa namba zingine zote. Na hizi namba ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 na 10. Mfano wa matumizi wa namba hizi katika sentensi ni tuna vidole 10. Mfano mwingine ni nina kalamu 3. Na mfano wa mwisho tutakayoona leo ni ana watoto 5. Baada ya 10, namba za Kiswahili zinajengwa kwa kuunganisha namba za msingi na maneno 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 na 90. Hii inafanya iwe rahisi kujenga namba zingine kubwa zaidi kwa kutumia zile ndogo tunazozijua tayari. 10 ukiongezea 1 unakuwa na 11. 10 ukiongezea 2 unakuwa na 12. Namba za 10 na kuendelea ni kama ifuatayo: 11, 12, 13 hadi 19. Kisha unaenda 20. Baada ya 20 unaanza kuhesabu tena 21, 22 hadi 29, kisha uende 30. Baada ya 30 tutakuwa na 31, 32 hadi 39, kisha ukuje 40. Na baada ya 40 muundo ni huo huo tu, 41, 42 hadi 49, kisha 50. Alafu ukuje kwa 51, 52 hadi 60. 60 hivyo hivyo hadi 70. 70 hivyo hivyo hadi 80. 80 hadi 90. Alafu baada ya 90 tukuje kwa 91, 92, 93 hadi 100. Na ni rahisi kujua jinsi ya kujenga namba hizi ukiwa umefahamu namba za msingi na namba za 10 hadi 90. Mfano wa matumizi wa namba hizi katika sentensi ni ana umri wa miaka 24. Mfano mwingine ni nilipata alama 85 kwenye mtihani. Sasa tuangalie namba kubwa zaidi. Hizi ni namba ambazo hutumika mara nyingi tunapohesabu vitu kubwa kubwa kama bei ya vitu au idadi ya watu au umbali wa safari. Na hizi namba zinaundwa kwa kuunganisha namba za msingi na neno mia, elfu, laki na milioni. Kwa hivyo tutakuwa na 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, kisha 1000. Na baada ya 1000 muundo ni ule ule tu.
1000, 2000, 3000 hadi 100,000. Ukiwa na namba hii hapa, utaisoma kama 156. Na ukiwa na hii hapa, utaisoma kama 568. Tukija kwa maelfu, tuna hii hapa ambayo utaisoma kama 2501. Na mfano mwingine ni hii hapa, tutaisoma kama 5678. Na tukija kwa 10,000 kuendelea hadi laki, tuna hii hapa ambayo utaisoma kama 23,413. Na hii mfano mwingine ambayo tutaisoma kama 405,001. Kwa hivyo tunaweza kuona kuwa hizi namba ni rahisi sana kujenga ukiwa umejua namba za msingi na namba za 10 na kuendelea. Mfano wa matumizi wa namba katika muktadha mbalimbali ni katika bei tuna gari hili linauzwa shilingi milioni 5. Na mfano katika umri tuna mtoto wangu ana umri wa miaka 12. Na mfano katika muktadha wa muda tuna nitakupigia simu baada ya dakika 10. Na mfano wa mwisho tutakaangalia leo wa matumizi wa namba ni katika muktadha wa idadi ya watu. Na hapa mfano ni watu 500 walihudhuria mkutano huo, ama shule yetu ina wanafunzi 600. Namba ni sehemu muhimu sana katika lugha ya Kiswahili na kuzifahamu kunaweza kukusaidia katika mawasiliano ya kila siku. Namba za msingi, 10 kuendelea, mamia, maelfu na laki zinafuata muundo ambao ni rahisi kuelewa na kutumia. Kwa hivyo, endelea kufanya mazoezi na utakuwa na ujuzi wa kuhesabu. Unaweza kusitisha video hii na kufanya mazoezi kuandika namba hizi. Ikiwa umejifunza kitu kipya leo, tafadhali penda video hii na usisahau kujiunga na channel yetu tuendelee kujifunza Kiswahili pamoja. Kwaherini